Watu wengi wamekuwa wakiomba mambo mengi, wanaomba Mungu awafungue kwenye uchumi, kwenye ndoa na kuja kwenye swala zima la uchumi.
Ndio, ndio.
Labda mtu anaomba afunguliwe apate uchumi, lakini bado hajaomba ile hekima juu ya utumiaji ya huo uchumi. Hii imekaaje na elimu hii unaifikishaje?
Asante sana mtumishi wa Mungu. Isaya mlango wa 6 Biblia inasema alipokufa mfalme Uzia, nabii Isaya alimuona Bwana. Hata kama utafanikiwa, kama adui yako yuko hai, ni ngumu sana wewe kusurvive.
Ndio hiyo hekima unashindwa, unapata pesa.
Na ndio hiyo hekima ya. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa sababu unapopata adui yako anaona, kwa hiyo atatumia kila namna ya njia kuhakikisha kwamba anaharibu ili uchumi wako usiweze kusimama. Kwa hiyo njia pekee ya kwanza ni kuhakikisha adui yako anaanguka ili wewe uweze kusimama. Na ndiyo maana nabii Isaya anasema alipokufa mfalme Uzia na alimuona Bwana. Kama nabii Isaya alivyomuona Bwana, na yeye amuone Bwana kwenye mafanikio yake. Kuna watu wamepata mafanikio lakini hawana raha.
Kuna wengine aliomba ndoa akapata ndoa, lakini ndoa hamna.
Lakini hana raha, hana amani, kwa sababu adui alijua siku anafunga ndoa, akasema tuone kama itadumu. Kwa hiyo na yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kuiroga hiyo ndoa, na ndio maana ndoa nyingi zinazofanyika kwa gharama kubwa unazikuta hazidumu. Kwa nini? Kwa sababu maadui walikuwa ni wengi. Unajua kumjua adui, kwa sababu adui na asiye adui ni ngumu kuwaelezea, kwa sababu kwa macho ya kawaida adui anacheka na asiye adui naye anacheka. Kwa hiyo kuwatafsiri kunahitaji jicho la kiroho.
Kwa hiyo inawezekana akawa unamuona adui, kumbe sio adui yako, kumbe yule ambaye ni mwema na kuchekea ndo adui.
Kumbe sio adui yako, ni adui yako. Kwa hiyo akaleta na zawadi na akakupa na hongera, kumbe yeye ana mipango yake kuhakikisha kwamba hiyo furaha ulionayo haiendelee kudumu. Lakini nabii Isaya anasema alipokufa Uzia nilimuona Bwana. Na mimi nasema leo wale maadui zako wanapoanguka utamuona Bwana. Maadui wa ndoa yako wanapoanguka utamuona Bwana.
Nikushukuru sana mtumishi wa Mungu, asante pia. Neno lako la mwisho kwa msikilizaji na mtazamaji, hivi tunavyoendelea kwenda kuendelea na ibada ambayo tayari ishaanza.
Neno langu la mwisho nasema Regina, ninaona bila shaka kuna adui yako atakuwa ameanguka. Na msikilizaji naye naamini kuna adui yake ataanguka ili afurahi kama wewe.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Hivi ndivyo mtumishi wa Mungu ambavyo ametoka nje, tumezungumza mawili matatu, na hivi sasa hivi kama ambavyo tunaona mtumishi wa Mungu anaendelea kusalimiana na watumishi wa Mungu hapa ili aweze kuendelea ndani na kuendelea na ibada hii ya kujikwaa na kuanguka kwa maadui zako.